Wana wapendwa sana, kabla hamjatokea pewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kuishi siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka.
Frater Alan Kabogo, je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Frateri Beatus Kaijage, je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Frateri Cassius Rwelamiza, je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Frateri Prudence Mjwauzi, je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Frater Wilbrod Lyamkama, je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu ukianzisha ndani yako tendo hilo jema, yeye mwenyewe alikamilishe.
Mwana baada ya kumuuliza Mwana hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Mzio na Shemasi Wilbrod Mkama wa parokia ya Itaba.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Mhashamu Baba Askofu atawatakia amani mashemasi wetu pamoja na maaskofu wa konselebranti watawatakia amani. Kwaya wimbo.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Uwajalie hawa wazazi wa mashemasi, uwajalie baraka yako ya kufanikisha shughuli zao za ushirikiano. Tunaombayo yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Waamini waliotoka parokia ya Kishogo wasimame watuamshie mikono. Asante sana. Naomba wazazi turudi kwenye nafasi yetu. Naomba shemasi urudi nyuma. Waliotoka parokia ya Kagondo wasimame watuamshie mikono.
Asante sana. Parokia ya Kinziro wasimame watunyoshie mikono. Asante sana wazazi. Mwingine ni Shemasi Wilbrodi Ndiamkama kutoka parokia ya Itawa. Waamini waliotoka parokia ya Itawa wasimame watunyoshie mikono. Asante sana wazazi. Asante waheshimiwa mashemasi, turudi kwenye nafasi zetu.
Nimepewa nafasi kutoa neno la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyoendelea kutushirikisha katika utumishi mtakatifu wa kanisa. Shukrani na pongezi nyingi sana kwa Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage kwa mara ya kwanza kutoa daraja la ushemasi katika utumishi wake kama askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Baba, hongera sana na asante sana kwa kukubali kuwainua vijana hawa katika daraja hilo la ushemasi.
Tumepata matunda ya mashemasi katika jimbo letu la Bukoba. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba. Tumevuna mashemasi. Asanteni sana maaskofu wastaafu kwa kazi nzuri hii mliofanya kuwalea. Sikuwa mbali nanyi, nilikuwa najua mahangaiko yenu. Wakati nikiwa katibu wa bodi ya seminari, nilikuwa naona mahangaiko mliokuwa nayo kuweza kupata karo, kuweza kupata mahitaji mbalimbali ya majiundo ya waseminari wetu wa seminari kuu, mafrateli wetu ambao miongoni mwao ni hawa ambao wamepewa leo daraja ya ushemasi. Asanteni sana kwa kazi njema hii ambayo mmefanya, urithi huu ambao mmeufanya kwa ajili ya jimbo letu la Bukoba. Hongera sana. Anayefuata ni Shemasi Beatus Kaijage. Anayefuata ni Shemasi Cassius Lweramiza. Anayefuata ni Shemasi Prudence Mujwauzi. Anayefuata na wa mwisho ni Shemasi Wilbrodi Ndiamkama. Na tunasali sala hizo. Kwa hiyo sasa tunawapatia vitendea kazi hao mashemasi wetu, na hivi vitabu vya sala au sala ya kanisa ni wakati mwingine huwa tunasema huyu ndiye mke wako, kwa sababu kila unaposafiri, kila unapoenda inabidi ndiye umweke kwenye briefcase akiwa wa kwanza. Kwa hiyo mashemasi wetu wameanza wajibu huo wa sala hiyo ya kanisa. Kwa hiyo tunawakabidhi vitabu hivyo vya sala ya kanisa.
Na zenyewe ziko vitabu vinne kufuatana na vipindi vya mwaka wa kanisa. Shemasi Wilbrod, wa pili Shemasi Prudence, wa tatu Shemasi Alanius Cassius Rugwaramiza na Shemasi Beatus na Shemasi Alanius. Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu unaotoka katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Waamini tunaomba tusimame.
Kwa karibu mafrateli, mtokee mlango huu mwingine, tuwe na picha ya pamoja. Nawaomba tena tusogee nyuma. Kama kamera yako haina nguvu, tutaangalia namna ya kufanya. Naomba msogee nyuma. Naomba.